Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia Khator Said Hamadi kwa tuhuma za kumuua mke wake aliyefahamika kwa jina la Zulfat Shekhan Rashid mwenye umri wa miaka 23 huko Kianga, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Akizungumza na vyombo vya habari huko ofisini kwake Mwembe Madema, aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Awadhi Juma Haji amesema jeshi la polisi limepata ukweli kuhusu tukio hilo kutoka kwa mfanyakazi wa marehemu aliyetambulika kwa jina la Fatma Ibrahim Hassan mwenye umri wa miaka 18 ambaye alikuwa anashikiliwa na polisi kwa mahojiano.
Kuna hilo tukio la mauaji ya mwanamama mmoja lililotokea siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya asubuhi saa 1:01 huko maeneo ya Kianga kwa Roki. Ya tukio hilo liliripotiwa kituo cha polisi Mwera majira ya saa 2 za asubuhi, na alienda kutoa taarifa juu ya tukio hilo ni sheha wa eneo hilo. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kupata taarifa walifika eneo la tukio na kukuta kweli mauaji ya kikatili yamefanyika na kumkuta mwanamke aliyefahamika kwa jina la Zulfat Shehani Rashidi mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni mama wa nyumbani na ni mke wa bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Kato Saidi Hamadi akiwa ameuawa. Na katika tukio hilo alikutwa msichana wa kazi, na katika maelezo ya awali ilionekana ni kwamba hakuna mtu mwingine aliyeingia katika nyumba hiyo zaidi ya huyo binti. Kwa hiyo ile msichana wa kazi ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Ibrahim Hassani mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani alikamatwa kwa ajili ya mahojiano. Na katika mahojiano ya yule binti au huyo mtuhumiwa ilifika mahali akaeleza ukweli wa tukio hilo namna ambavyo limetokea. Kwa sababu mahojiano ya awali alisema hata yeye ameshangaa ni nani amefanya mauaji yale, kwa sababu wakati tukio linatokea alikuwa yuko nje anaosha vyombo. Kwa hiyo aliposikia mtoto analia kwenda ndani akakuta hilo jambo limetokea. Lakini sisi kama watu wenye weledi na kazi hii na yale mauaji yalivyofanyika, ya kwa namna moja au nyingine tulijua kwamba hili tukio lazima litakuwa limefanywa na mtu ambaye atakuwa na nguvu zaidi. Maana yule house girl ni binti mdogo sana. Kwa hiyo baada ya mahojiano yule binti alikuja kueleza ukweli kwamba yale mauaji yamefanywa na mume wa huyo mwanamke. Yule mume au huyo mtuhumiwa sasa ana wake wawili. Marehemu ni mke mdogo na mke mkubwa anaishi Mwera meli 5 au meli 6. Katika mahojiano ya msichana yule anatueleza kwamba siku moja kabla, kwa maana ya kwamba siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya jioni, yule mwanamume alitoka na mke wake wakaenda matembezi na wakarudi saa 2 za usiku. Na waliporudi yule mwanamume alienda kulala kwa mke mkubwa kwa mujibu wa zamu walizokuwa wamepangiana. Lakini marehemu aliachwa pale nyumbani akiwa ni mtu ambaye kama inaonyesha kulikuwa na sitofahamu, nafikiri kulikuwa na tofauti huko. Kwa hiyo alirudi akiwa na huzuni na wala siku hiyo hakula chakula, akalala. Kwa hiyo huyo mwanamume majira ya saa 1:01 kasoro za asubuhi alienda hapo nyumbani kwa marehemu na akagonga, na house girl akamfungulia mlango na akaingia ndani na akamuuliza kama huyo mama mwenye nyumba yupo, akamwambia yupo kwenye chumba cha watoto anakolala kule. Basi yule mwanamume akaingia, ambaye ni mume, akaingia kwenye chumba cha alikokuwa amelala huyo mke wake, na akaamua kumtuma yule house girl, akamwambia nenda kalete kiberiti. Akanunua kiberiti kwenye maduka, na maduka yako mbali sana. Kwa hiyo inawezekana ni mbinu alizokuwa anatumia ili kumuondosha pale. Kwa yule binti akatoka kwenda dukani kwenda kutafuta kiberiti, na baadaye aliporudi akagonga geti, maana alikuta geti limefungwa kwa ndani. Kwa hiyo yule bwana alienda kumfungulia geti akiwa ameshika kisu mkononi kina maji maji, lakini yule binti anasema alimuona akiwa na hali isiyo ya kawaida. Kwa Kwa cha kwanza yule binti alichoambiwa na huyo mtuhumiwa kwamba tukio utakaloliona humo ndani usije ukathubutu kumwambia mtu yeyote, na ukijaribu kusema na wewe nitakufanya kama hicho kilichotokea. Kwa hiyo akamshika mkono akaingia ndani, akamkuta mtoto mchanga na mtoto wa umri wa mwaka mmoja ameloa damu. Basi akamwamuru yule house girl amchukue mtoto akamnawisha damu, na ule mama tayari ndo alikuwa anahangaika kukata roho hapo kwamba aweze kuweka huo mwili vizuri. Kwa hiyo yule binti akawa amepewa vitisho vikali sana, na wakati yule marehemu amechanwa chanwa visu nini, mwili ule umecharangwa charangwa sana kwa vitu vyenye ncha kali sana. Kwa hiyo baada ya hapo yule bwana au muuaji akaendelea kumsisitiza kwamba jambo hilo asije akalisema kwa mtu yeyote yule, vinginevyo naye atamfanya kama ilivyotokea. Kwa hiyo hata wananchi wengine walipofika kwenye tukio hilo, yule binti alijaribu kudanganya kama ambavyo mwanzo ilikuwa imezungumzwa. Kwa yule muuaji baada ya hilo tukio aliondoka kurudi nyumbani kwake na kumwambia yule house girl aende akawaambia majirani kwamba kuna tukio limetokea hapo, lakini haijulikani nani kafanya. Kwa hiyo akarudi nyumbani kule. Kwa hiyo majirani baada ya kujulishwa, ikabidi sasa waanze kufanya juhudi za kumtafuta mume wa marehemu huko alipo, kwa kumpigia simu zake, simu zikawa hazipatikani. Kwa hiyo akafuatiliwa mpaka nyumbani, akachukuliwa, akaja mpaka pale. Lakini kilichowashangaza wananchi, akiwemo sheha, mtuhumiwa ambaye ni mume wa marehemu, hata alipofika pale hakuonyesha kushtushwa kama mtu ambaye umeenda umekuta jambo kama lile. Kwa hiyo katika akili ya kawaida tu ilionyesha, mbona huyu haonyeshi kushtushwa na tukio hili. Kwa hiyo yule mtuhumiwa na akasaidia hapo na nini. Kwa hiyo kwa ujumla niseme mume wa marehemu baada ya kupata taarifa hizo na maelezo hayo, tumeshamkamata na tunaendelea na uchunguzi zaidi. Lakini pia tumeshapata taarifa za ushahidi mwingine. Ni kweli kwamba mtuhumiwa aliondoka nyumbani pale asubuhi mapema tu saa 12 akatoka na baadaye akarudi. Kwa hiyo kutoka huko ni dhahiri inaonyesha alikuwa amekwenda kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kwa hilo swali lako, mpaka sasa hivi tunamshikilia mume wa marehemu, lakini pia bado tunaendelea na mahojiano ya kina na yule mdada wa kazi katika kulisaidia jeshi la polisi. Ni tukio ambalo limefanywa la kinyama na la kikatili sana, kwa sababu ukiangalia ule mwili wa marehemu ameumizwa sana, meno yote haya yalivunjwa vunjwa, amechanwa chanwa sana. Sasa katika mazingira ya kawaida watu walikuwa wanasema house girl amemuua bosi wake, nadhani ni maneno tu ya wananchi, lakini kiuhalisia lile tukio limefanywa na mtu ambaye na sisi tunaamini ni mume wake amefanya kutokana na jinsi lile tukio lilivyofanya, na tayari kumekuwa na viashiria kwamba kulikuwa na migogoro baina ya marehemu na mume ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini kija kwenye hili tukio la pili la yule mwanadada aliyeshambuliwa hapa eneo la Kikwajuni wiki zilizopita, nadhani tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 2 saa 3 za usiku. Ya lile tukio, kama ambavyo nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari, ni kwamba kuna watu waliotajwa kuhusika na tukio hilo akiwemo mtoto wa sheha na watu wengine, na tunaendelea kuwatafuta kwa sababu inaonyesha baada ya taarifa zile kuenea nadhani wamekimbia, na tunaendelea kuwasaka pamoja na wengineo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi wa kina, na naamini kwamba jeshi la polisi lina mkono au serikali ina mkono mrefu, mtuhumiwa au watuhumiwa wale watafikiwa tu. Lakini pia nikizungumzia lile tukio la Fuoni, yule mwanamama aliyecharangwa mapanga pamoja na mwanae mdogo ule wa miezi 11 na kupelekea kifo cha mtoto wake, na yule mtuhumiwa mmoja ambaye alitoroka baada ya tukio, hadi hivi sasa bado hatujamkamata, lakini tunaendelea kumfuatilia. Kubwa zaidi, tuendelee kuwaomba wananchi wenye taarifa zozote zile za kusaidia, basi watupatie jeshi la polisi ili tuweze kumkamata huyo mtuhumiwa Na hatimaye afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Lakini kija kwenye tukio hili linalozungumzwa kutokea jana huko maeneo Fuoni Chunga, mtu mmoja kushambuliwa na vijana 7 kwa mapanga. Ni kweli tukio hilo limetokea jana na limeripotiwa kituo cha polisi Fuoni, na watuhumiwa waliofanya tukio hilo wanafahamika, na sababu au chanzo cha tukio hilo ni kulipizana visasi, na hao wote walikuwa kwenye unywaji wa pombe hizi za kienyeji. Kwa hiyo inaonekana hao walikuwa na ugomvi wao au waliofanya mashambulizi hayo dhidi ya huyo mhanga wa tukio hilo. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta na naamini kwamba watakamatwa kwa kuwa wanafahamika, na mwisho wa siku watafikishwa katika vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Mimi ni waahidi wananchi, na kwa sababu kamanda mpya ameshachukua nafasi, atakwenda na kasi kubwa, kikubwa zaidi wananchi watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, na hatimaye hao wahalifu wote watakamatwa na kufikishwa mahali panapostahili kwa mujibu wa sheria.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.